Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi kilichopita au vipindi vilivyopita ilikuwa tunachukua vitendo. Vitendo tumepita katika jumlatul ismiya, tukaja katika jumlatu alfi'liya na sahi, na tukapita katika marhala fi'lul madhi, fi'lul mudhari', fi'lu amr. Kwa muda huu tunataka kuchukua baadhi ya vitu kwa sababu tayari nimekupa vitendo katika kipindi kilichopita. Kwa muda huu, yani kama nilivyokuambia kwamba tunazichukua dhamiri vile vitendo ambavyo kwamba nimekupa katika darasa iliyopita, manake vile vitendo vile vile tulivyochukua mfano wetu katika kuisherehesha ile fi'lul madhi katika mfano wa dhahaba. Tulichukua dhahaba halafu tukaichanganya pamoja na dhamiri zote 12. Manake tulichukua dhahaba tukaichanganisha. Vipi nitasema mimi nimekwenda? Manake vipi utaichanganya baina ya dhahaba na ana? Na vipi utaichanganya baina ya dhahaba na nahnu? Vipi utaichanganya baina ya dhahaba na anta, anti, antuma, mpaka tukazimaliza dhamiri zote. Mfano ule ule unavichukua vitendo vote vya Kiarabu unavichanganisha na dhamiri katika mfumo ule ule ambao kwamba nilokupa. Na hapa tunaangalia kwa mfano kuchanganya dhamiri katika vitendo. Maana yake tunachukua kwa mfano jalasa. Jalasa maana yake alikaa, kama tulivyoona katika kipindi kilichopita. Jalasti maana yake jalasti ni mwanamke katika dhamiri ya anti. Maana yake mimi sikuanza kwa mpangilio, nimekupa hivi kama iwe wewe yani uangalie jinsi gani hivi vinatiwa katika yani vitendo, dhamiri zinachanganyishwa na vitendo. Kwa hiyo jalasti anti, jalasti tajlisina katika fi'lu mudhari, fi'lu amri inakuja ijlisi, au jalastu. Jalastu manake mimi nimekaa, jalastu dhamiri ya ana. Ajlisu mimi ninakaa, yani muda huo mudhari, yani muda uliopo. Lakini hichi kama tunavyoona kwamba hakuna nini, hakuna fi'lu amri ya ana, kama tulivyosema kwamba fi'lu amr inachukua dhamiri za mukhatab, dhamiri tano za mukhatab ambapo kwamba ni anta, anti, antuma, antum, antunna. Hakuna mtu kujiamrisha mwenyewe kwamba kwa dhamiri ya ana, wala hakuna watu kujiamrisha wenye wao kwa kutumia dhamiri ya nahnu, hamna katika lugha ya Kiarabu. Au dhamiri za ghaib, manake hamna, isipokuwa kuna njia ambazo kwamba zinaonesha ni kama kuamrisha, lakini sio katika hali ya kuvichukua vitendo kuvichanganyisha na dhamiri katika hali yetu ambayo kwamba tumeisoma. Halafu jalasta, jalasta katika dhamiri ya anta, jalasta tajlisu ijlis, manake naweza kukuamrisha wewe ijlis. Hii anta ni dhamiri ya mukhatab. Halafu jalastuma, jalastuma, jalastuma tajlisani ijlisa, manake hii ni dhamiri ya antuma. Au unaweza kusema jalasu, jalasu manake ni dhamiri ya hum. Jalasu yajlisuna, hamna amri, manake huwezi kuamrisha wao waliokuwa hawapo. Au jalasna, jalasna hunna, wao wengi wanawake. Yajlisna, hamna amri. Manake huo ndo mfano wa kuvichukua vitendo, kwamba wewe, mimi sikuchukua dhamiri zote 12, nimechukua tu baadhi kukuwekea wewe jinsi gani inavyokuwa. Chukua mfano wa dhahaba tulivyochukua darasa yetu ya dhahaba katika kuitia dhahaba katika vitendo, na vitendo vyote vya lugha ya Kiarabu fuata mfumo ule ule. Lakini leo sasa tuchukue mifano ya sentensi, kwamba tuna sentensi zetu tunazoziona hizi ambazo kwamba hizi sentensi yani ninakupa wewe ili uweze tu iwe ni wepesi kwako wewe jinsi gani unaweza kuuzoesha ulimi wako kutamka. Kwa mfano unaweza kusema jalastu ana wa Aliyu natahaddathu, nimekaa mimi na Ali tunazungumza. Jalastu ana wa Aliyu natahaddathu, nimekaa mimi na Ali tunazungumza. Au unaweza kusema raaitu Muhammadan yadhhabu ila suqi, nimemuona Muhammadi yadhhabu ila suqi. Kwa hiyo hapa tunaangalia dhamiri jinsi gani zinavyoingia katika vitendo. Raaitu, mimi nimemuona, Muhammadan, Muhammad, yadhhabu, yadhhabu huwa, manake yadhhabu hii yadhhabu kama tunavyoona hapa yadhhabu, raaitu Muhammadan yadhhabu, ni hapo tumetumia dhamiri ya huwa, maanake tunachanganya zile dhamiri katika vitendo katika kutunga sentensi. Kwa hiyo raaitu Muhammadan yadhhabu ila suqi, nimemwona Muhammadi anakwenda sokoni. Shariba alqitu labanan, amekunywa paka maziwa.
Shariba alqitu labanan, amekunywa paka maziwa. Nama talibu ala tawilati walmuallimu yudarrisu. Nama talibu ala tawilati walmudarrisu walmuallimu yudarrisu. Amelala mwanafunzi. Atalibu maanake ni mwanafunzi. Nama amelala, kama tulivyosema, nama amelala, kitendo chetu kile kile. Atalibu maanake ni mwanafunzi. Amelala mwanafunzi, ala atawila, yani juu ya meza, kwenye meza. Walmuallimu yudarrisu, na mwalimu hali ya kuwa mwalimu, walmuallimu yudarrisu, na mwalimu anasomesha. Halafu mfano mwingine unaweza kuchukua, hal sami'tum akhbara al-yawm, je, mumesikia habari ya leo? Mmesikia mawio? Kama hivyo, yani inakuja kuchukua kama hivyo, hal sami'tum akhbara al-yawm, mmesikia habari ya leo? Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifano ambayo kwamba unaweza kuchukua na wewe unatakiwa utamke, manake unaponisikia mimi natamka, basi wewe fanya kama kurejea ili upate mazoezi ya kuuzoesha ulimi wako, na vile vile sikiliza, na vile vile yani fuatilia. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukufahamisha wewe, kwa sababu lengo langu mimi ni kufahamu, uijue lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni nyepesi sana. Tutakuwa na mtindo wa kuchukua hikma. Hikma maana ni maneno ya busara, maneno yale ambayo kwamba yani yenye mafunzo ndani yake. Wa hikmatuna al-yawm taqul, hikma yetu ya leo inasema kun jamilan tara alwujuda jamilan, kuwa mzuri kila kitu utakiona kizuri. Kun jamilan tara alwujuda jamilan, kuwa mzuri kila kitu utakiona kizuri. Maanake tunamaanisha nini? Kwamba uwe mzuri, kuwa mzuri kwamba kiumbo au kivipi? La, maanake kuwa mzuri hapa kuwa kile, yani kutokuchukiwa, yani kwamba kila kitu wewe unakiona kizuri, yani ukakerwa usikerwe, maanake unaona unachukulia, yani unachukulia kama huchukulii kivyengine, wewe unachukulia vizuri tu kwamba kakosea kibinadamu. Kwa hiyo unapokwamba utachukulia yale mambo ni vizuri vizuri, huyachukulii kwa hali nyingine, basi utakiona kila kitu ni kizuri. Kwa hiyo kun jamilan tara alwujuda jamila, kuwa mzuri kila kitu utakiona kizuri. Kwa hiyo kama hujasubscribe usisahau, kuna vitu ambavyo kwamba vya lugha tutavileta hapa, tunakwenda kidogo kidogo mpaka uweze kuzungumza lugha, na insha Allah utaizungumza lugha ya Kiarabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.